Na tukifululiza hadi kaunti ya Kiambu, ajuza mmoja wa miaka 90 katika eneo la Ndumberi, kaunti hiyo ya Kiambu, ambaye alihamishwa na mafuriko baada ya maji kuingia katika boma lake, bado anaishi kwa mavune baada ya nyumba yake kuvunjwa na wahalifu na bidhaa kuporwa na kuachwa bila mbele wala nyuma.
Mnyonge msonge ndio methali inayoweza kusimulia masaibu ya ajuza huyu. Usoni mwake ni taswira ya magumu anayopitia. Katika nyumba yake iliyosombwa na mafuriko wiki kadhaa zilizopita, bado hakuna dalili za maji kuisha leo wala kesho. Kuzidisha mateso yake, wahalifu nao walipata nafasi murwa ya kuvunja nyumba yake na kupora bidhaa ambazo zilikuwa zimeloa maji. Ameachwa bila chochote.
Wakati niliamka nikakuta maji inakuja kwa fujo sana kwa boma. Sasa ilinibidi nipige simu niwaite neighbors waje watusaidie tutoe vitu zile tulitoka nazo. Na tulitoka tu na kile mtu alikuwa ameshikilia, sababu mvua tu ilikuwa tu inanyesha na maji ilikuwa tu inakuja kwa kasi sana. Sasa ilitubidi tuchukue yenye tulikuwa nao kwa mkono, ingine alafu nikafunga nyumba. Sasa tukasema zenye tumebakisha tutakuja kuchukua the next day. Sasa hatukuweza sababu mvua ilinyesha sana. Na sasa kwa store zake wamekata mabati na kwa makasi ama kisu.
Majirani nao wanahofia usalama wao wa kiafya, kwani mitaro ya vyoo na takataka imejaa maji.
Shida yangu ni hii maji. Maji inakuja inatukuta, na hii maji inakuja na takataka. Watu wanafungulia choo huku, inateremka kwa hii maji. Mitaro yote imeshibwa, inakuja hapa. Hii maji hakuna pahali ya kuenda, inakuja inasimama hapo. Tutaweza kushikwa na ugonjwa.
Ajuza huyu kwa sasa anaiomba serikali ya Kiambu kuingilia kati na kumtolea maji haya yaliyokwama kwa boma lake, huku akiomba wasamaria wema nao kumpa mkono ili aweze kupata bidhaa zingine za matumizi baada ya wezi kuiba mali yake. Lydia Mwachiru, NTV.